Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu wa Dunda Dunda Viwanjani, karibu sana katika uga huu wa Gusii. Kwa kweli ni nchi ambayo imebarikiwa mvua itele, na tupo hapa ambapo mechi dhidi ya wanamvinyo yani Tusker FC dhidi ya Shabana imeweza kuchezwa leo. Mtanange mzima umeweza kuchezwa hapa, dakika ni 97 zile za ziada tu, lakini kumbuka kwamba ni mechi ambayo ilikuwa na mshike mshike. Tukianza pale tunaona kwamba vijana wa Shabana walikuwa wamelemewa tu, mechi ilikuwa imetulia, lakini baadaye wakaweza kupigwa bao la kwanza ile ambao dakika ya 11 ambaye ni kijana Charles Momanyi, kijana wa nyumbani, kijana kutoka eneo la Nyamaiya, yani eneo bunge la West Mugirango. Kumbuka kwamba lile lilikuwa bao la kwanza. Vile vile baadaye tu katika kipindi cha pili au kabla ya kutamatika kipindi cha kwanza, kijana ambaye tunamuita Dennis Okoth akaweza kusawazisha kabla uende katika mapumziko ya kwanza. Baadaye tu katika dakika 82 kijana Ezekayo Muri, baada ya kijana mdogo miaka 17 kuweza kuingia kumpatia tu tofali nzuri sana na kuweza kuweka bao tobwe la kichwa. Kwa hivyo ni mechi ambayo imekuwa nzuri sana hasa katika uga huu wa Gusii Stadium na kuisababishia timu ya Shabana yani Tore Bobe kuweza kupata alama tatu ugani humu. Kwa hivyo ni mechi ambayo imekuwa muhimu sana. Kumbuka kwamba timu ya Shabana kabla waweze kumaliza msimu ule mechi yao ya nyumbani waliweza kumcharaza KCB ugani humu humu ambapo waliweza kupata mabao 2-0. Hii leo imeisha 2-1. Kwa hivyo ni mechi kubwa. Kwa hivyo timu ya Shabana tuliweza kupata fursa kuzungumza na mkufunzi wa Shabana Peter Okidi na vile vile mkufunzi wa timu ya Tusker. Pia tuweze kupata hisia zao ni zipi hasa siku hii ya leo.
Ya kwanza nashukuru Mungu kwa hiyo ushindi. Ukiangalia tume come from a goal down, na ukiangalia tu kwanza vile tulikuwa tumetarajia, tulianza tukiwa down sana. Ukiangalia first half we had a lot of missed passes, tulikuwa very sluggish and careless with passes, but tulikam tukapick vile game inaenda, we created chances the last minutes na tuka score. So ukiangalia I think vijana tukirudi second half walikuja na zile instructions ambazo tulikuwa tumewaambia na ndio kwa maana imetupatia hiyo point tatu.
Unaona kwamba kuondoka, je, umehisi kwamba kuondoka kwa Tegisi katika mechi ya leo na Msaga kukosa katika mechi, je, umehisi uzito?
Ya, siwezi sema ndio iko lakini sio haiko that much felt because ukiangalia wale vijana wamekuja ndani leo na wenye wamekuwa before Tegisi na before Msaga wakue wamekuwa wakiscore na timu imekuwa ikiscore. So ndio tuna feel ile impact yao kwa sababu timu ilikuwa ishajela hapo mbele. But wale vijana wako ndani saizi I think wana give their best na hatutawa miss sana. Window ndio inafunguliwa, tukiongeza wawili watatu hakutakuwa na difference.
Unaona kwamba umefanya badiliko na badiliko ambalo limeweza kukuweka mbele. Je, unahisi kwamba kijana yule ameanza kuingia vizuri na mchezo wa timu?
Yeah, this boy ukiangalia hiyo timing yake ya hiyo sub ilikuwa ni kitu tumefanya kwa mazoezi juzi. Ilikuwa more timely juzi amefunga bao same same minute kama hiyo na game mazoezi kaisha. So leo pia akiingia tulikuwa tumemwambia he has to do three things. Either tupatie penalty, atufungie bao ama tupatie assist. Na ukiona kwa hizo vitu tatu ametupatia assist na game imebadilika. So unasema ni kijana mdogo ambaye anaingia na instructions zina work na ni kijana ako na future nzuri, atasaidia team na atasaidia country at large. So pia ule mwenye ameingia dakika ya mwisho pia ukiangalia amestabilize na ukiangalia the team imekuwa perfect.
Coaches, naona kwamba kufikia sasa umekuwa na consistency kwa wins za nyumbani. Je, pengine kwa away games unahisi ni kipi ambacho utakuwa unafanya ili kuhakikisha kwamba hiyo consistency pia itakuwa ina?
Ya ukiangalia we tume lose game mbili, game ya Homeboyz na game ya Mathare. Ukiangalia hizo games kidogo siwezi ongelea sana, haikuwa ni games inafaa to lose. Ukiangalia naweza sema fatigue pia ilikuwa imecrop in with the kind of players, alafu hiyo ndio ile time pia Tegesi tulikuwa anatutoka kwa game ya Mathare. So consistency hiyo ndio kitu tunaomba kwa sababu mashabiki wetu tukiwa nyumbani wako, tukiwa away wako. So sisi kwetu hatujui kama tuko nyumbani ama tuko away. So ni kwenda tu kuwakia hiyo tunaenda weekend, tunaenda away. So ni kuwakia tu that consistency ya kutoka nyumbani kwenda away.
Je, unahisi kwamba uwepo wa mashabiki wa nyumbani unakusaidia wewe kuwa na ushindi?
Ya, inasaidia team kwa sababu tunapenda hiyo msukumo wao, wanatusukuma vizuri. So ni kuendelea tu kuwa aje, ukiangalia inafaa wakuwe juu hata ile wakati timu imeconcede bao inafaa waendelee kutusukuma. Sawa, si ile timu wakati imescore ndio hiyo pressure inakuja. Tunataka hiyo pressure Timu ikiwa chini na timu ikiwa juu. So tunashukuru sana kwa hiyo support yao na kwa hiyo msukumo wao, inatufanya tunapata results.
Alafu coach, mwisho tumeshuhudia timu kubwa kubwa zikikuja hapa zinapigwa. FC walikuja ukawapiga, KCB wamekuja wamewapiga, Tusker pia umewapiga. Pengine
Ya, mimi naweza sema kwa hii ligi hakuna timu kubwa. Ukiangalia hata sisi tunataka kuchukua ligi. Ndio watu wanaona ni kama ni miujiza, but hiyo ndio kitu tunataka. Sisi kama macoach na wachezaji tumekuja kwa ligi ku compete na ku chase title, hatujakuja ku maintain ama kufanya nini. So sisi kivyetu, kwa sababu tuko kwa ligi same, tunaona tuko level same. Ni vile tu pengine wako na experience kwa ligi sana kutuliko, lakini the kind of the level ya technical bench na ukiangalia technical bench zingine na zetu tuko same, ukiangalia level iko same, players quality tuko nao, so ni kucompete na kila timu ambayo inakuja.
Majina Charles Okere Okoth, kocha wa Tusker. Na kwanza tunashukuru kwamba ni mwaka mpya ambayo tumeanza na timu nzuri Shabana. Kongole kwao kwa mechi ya leo, wameweza kupata alama 3. Yote 9, pia vijana wetu ambao hawajakuwa pia wakipata nafasi wameonyesha pia wako na uwezo. Kwa hivyo mechi ya leo imetufunua na imetuonesha kiwango ambacho timu yetu pahali tupo kufikia sasa.
Pengine wapo kama kuna mchezaji ambao umekosa na imekuwaje kwako leo?
Kwa kweli kila mchezaji ni muhimu, na pia wachezaji ambao walikuwa wameenda kuwakilisha taifa ni wachezaji wetu. Kwa hivyo wale wamebaki pia wanafaa waoneshe uwezo wao. Kwa kweli wamejaribu, ni vijana wadogo, na pia siwezi lalamika. Naweza sema kwamba wamejaribu, na kesho pia itakuwa ni siku yetu. Leo imekuwa ni siku ya Shabana na wameweza kuonesha uchezaji bora. Naweza sema kuondoka kwa Siwa ni pia imekuwa ni of course ni pigo kwetu, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa ameelewa filosofia yetu vile tunacheza. Na pia vile nimesema kuna wachezaji kama Njuguna, umeona vile ameweza kucheza vizuri. Kuna Mwangi amekuja katika nafasi ile. Kwa hivyo ni muda tu na wataweza kutuwakilisha vyema. Ogam pia tumemkosa, ni mfungaji wetu bora, lakini pia leo imekuwa ni fursa ya wale wengine kuonesha umahiri wao. Naam.
Asante.